Habari zenu tena kwa muda mwingine tena nimeweza kukutana na Modest Kuhani tukiwa hapa hapa kwenye ofisi za Manye Media, na leo ni siku nyingine ambayo tena nimeweza kumuitisha kwa sababu ya dukuduku zangu ambazo bado haziwezi kumalizika. Lakini niko kitofauti sana kidogo kwa sababu mada ambayo nakwenda kuizungumzia hapa ni mada kubwa ambayo hata wewe ukiisikia unaweza ukatuambia chochote kuhusiana na hizo ambazo tunakwenda kuzifanya. Endelea kukaa hapo, ndo tunalianzisha hivyo. Eh bwana, mambo vipi?
Ah, safi.
Modest, hii ni mara yangu ya pili nakutana. Nafikiri tulikutana ilikuwa ni mwezi wa ngapi? Wa tisa hapo, lakini hapa kama wiki tatu zilizopita hivi.
Oh, yeah, yes.
Na sasa hivi nimekuita tena na nilichokuita ni kwa sababu ya hiki ambacho tunataka nikuambie.
Wiki tatu, yes. Asante sana. Asante.
Ukweli ni kwamba watu ambao wako Marekani, skendo ambazo zinachafua mji ambazo tuliambiwa sisi kabla ya kuja hapa Marekani kwamba tusiweze kubeba miadarati. Miadarati nikiwa namaanisha nini? Madawa ambayo ni ya asili kutoka kwetu Afrika. Baada ya hapo kweli watu walikuwa wanaamini hivyo na hawakuweza kuja na hiyo miadarati yao hapa Marekani. Lakini baada ya hapo tunaanza kusikia fulani karogwa, fulani kavimbishwa uso, fulani kawangiwa, fulani nini. Vitu vingi vingi sana vimekuwa vimetokea. Haijalishi kwa baba hawa wakina mama. Wewe kama Modest, hii unaizungumziaje?
Kwa kweli kwamba ni changamoto kubwa sana. Kwanza hapo unaposema dawa ya asili, niseme kwamba kila dawa ni asili.
Yes.
Maana hata ukitumia vidonge ni dawa za asili.
Ni dawa za asili. Yeah.
Yes, zina wenye asili nayo.
Yeah.
Kwa kwamba kila dawa ni dawa ya asili.
Okay.
And sijui kama ulitaka kumaanisha dawa ya aina gani na ya asili gani?
Yeah. Unajua asili ya Kiafrika.
Okay.
Waafrika uasilia wetu ni kutumia mitishamba.
Yes.
Lakini ndani ya hiyo mitishamba kuna mingine ipo juu ya uwezo mwingine, ndo tunaita uchawi. Nataka nizungumzie uchawi.
Okay.
Yaani watu wako radhi watume mapesa mengi Afrika wanunue uchawi kwa ajili ya kuja kukuataki wewe Modest Kuhani. Yaani kukua, kukufanya uwe mwehu, kukufanya uwe zezeta, kukufanya yani mtu yuko radhi aagize uchawi amchukue mke wako a sex naye kwa kupitia uchawi. Na hivi vitu hapo Marekani vimekuwa stressed sana. Na unaweza ukawa umekwenda kuoa sehemu fulani pasipo kufanya utafiti wa huyo mtu toka Afrika, mmekutana hapa Marekani, kumbe wale watu ni wachawi. Kwa hiyo kama Modest.
Kwa kweli kwamba neno la wachawi na uchawi na walozi lilivuma sana kule kwetu Afrika. Na watu wote walikuwa wanaishi kwa kuogopana sana.
Yeah. Ndio.
Kipindi tulikuwa Afrika tulikuwepo na imani moja ya kusema kwamba Marekani hakuwezi kuwa na uchawi na hakuwezi kuwa mamitishamba ama madawa ya kienyeji.
Ndio. Ndio. Yes.
Lakini vilivyopo baada ya Waafrika kuja wengi sana huku Marekani, wakakuja na kila vitu vyao.
Yes. Na uchawi wao.
Wengine sasa hivi wanaposti mauchawi unakuja, wengine wanauana kwa masumu, wanauana, wanaposti vile vitu ambavyo vinatakiwa tuviache kule, wanakuja navyo huku.
Ndio. Yes. Yes.
Lakini kwa upande wangu mimi niseme kwamba sio kitu kizuri kuposti dawa ya kuathiri mtu mwingine. No, lakini kwamba ukiposti dawa ya asili kwa ajili ya matibabu ya mwili wako ama kwa ajili ya afya ni kitu kizuri.
Yeah.
Lakini sio kitu kizuri kwa kufanya hivyo kwa ajili ya kuathiri watu wengine.
Alafu pia unajua sasa hivi hata vifo vinavyotokea hapa Marekani vinakuwa ni vifo ambavyo vinaleta sintofahamu. Mara tunashangaa tu bana, fulani kapata accident kafa, fulani kapata accident kafa, fulani bana alienda chooni kadondoka kafa, fulani alikuwa amekutana na mzee fulani kafa, fulani nini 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 kafa. Hapa unajua kuna vitu vingi sana. Hebu tuongee hili, alafu baada ya hili hapa hapa nitakuuliza kitu kingine ambacho mimi kinaniumiza sana moyo wangu, na inawezekana hata wewe pia nikikizungumza kitakuumiza pia, lakini lengo niko hapa kwenye uchawi. Wewe kama Modest Kuhani, labda Texas kuna wachawi pia? Make niliko mimi wachawi wapo.
Yes.
Hapa nilipo Kentucky wachawi wapo.
Yes. Wow. Yes.
Umeonielewa vizuri? Na ndio maana hata leo kuna ugomvi baadhi ya wachungaji na wachungaji waking'ang'ania viti, yani kukaa hapa.
Yes. Yes.
Mpaka wameanza kuposti uchawi. Why? Hebu wewe funguka.
Mimi niseme kwamba kama kile swali ambalo unaniuliza Texas wachawi wapo. Wachawi wapo duniani nzima.
Kwa sisi wa Afrika kule walikuwa, ina maana katika waliokuja Texas kule kutoka Afrika.
Ndio namaanisha kwamba wachawi wapo. Wachawi wapo.
Yes.
Ila tetesi ambazo zilikuwa zinaogopesha Mwafrika yoyote ambaye alikuwa ni mchawi kule Afrika, alivyokuja Marekani alikuja kuwa na uoga kama hawezi kufanya jambo lolote la uchawi hapa.
Uchawi. Yeah.
Lakini baada ya wachawi kuja hapa wakaja kuona kumbe hiyo inawezekana. Ndio maana wanaagiza mizigo yao, wanafanya mambo yao.
Yes.
Lakini mimi kwa shauri yangu naweza nikawashauria kwamba waache mambo kama hayo, kwa sababu sio mambo mazuri.
Matukio yapi wewe ambao umeyashuhudia kwa hapa Marekani ya design kama hizi tunazozungumzia uchawi uchawi? Hebu tupe.
Kitu ambacho naweza nikakishuhudia kuhusu mambo ya uchawi, kuna vifo ambavyo vinatokea kati yetu sisi jamii la Kiafrika, vinakuwa vifo vya kusikitisha
Yes. Vya kusikitisha ya.
hiyo utakata kwenye nani. Kitu ambacho naweza nikakiongea, vifo vinavyotokea miongoni mwetu sisi wa Afrika vinakuwa ni vifo vya kusikitisha sana, sababu unakuta mtu alikuwa analala tu, ameamka tu ashakuwa maiti.
Ndio.
Yaani unajiuliza hii mbona kama miuzauza hivi? Yes. Kwa kwamba unakuta kwamba kuna vifo vingine vya kustukiza ambapo watu fulani ameanguka tu amekufa.
Au kuna ile story ambayo labda umekwenda kumtongoza mtoto wa mtu, afu baadaye labda umempa ujauzito katika mazingira ya nioe nioe nioe, hali bado ni ngumu na nini, watu wa kwao wanaona kama umewadharau, umekufa,
Yes, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwamba sio, yeah, na unaenda moja kwa moja ya.
kichwa kinauma, kichwa kinauma, umekufa.
Mimi niseme kwamba kitu kimoja.
Modesty, hivi vitu unajua vilikuwepo Afrika, hapa Marekani vimekujaje?
Yes.
Yani ndio swali langu, imekuwaje vimepenya? Mtu unaongea na simu, hey, wanangu, oya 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 oya, umekufa. Hii vipi yani? Kwa nini imekuwa hivi? Kwa nini imetrendi?
Hapa wachawi walikuwepo tangu zamani. Hata katika Biblia kuna mtu anatajwa kama Simoni mchawi. Na alikuwa mtu mwenye kufanya maishara na maajabu tofauti tofauti. Alivyoona Petro wanafanya miujiza ya Yesu, akaona kama mbona hawa wana uchawi mkubwa sana kuzidi uchawi ambao niko nao mimi.
Okay.
Akawakaribia akawaambia, naomba muniuzishe huo uchawi ambao mko nao. Yesu akamwambia, Petro akamwambia kwamba huu ni uchawi wa Mungu, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Kwa kwamba wachawi walikuwepo hata katika Biblia.
Ndio. Lakini walikuwa hawautumii kama hivi mnavyotumia nyinyi.
Hawatumii kama hivi watu wanavyotumia. Ndio maana hata kwa wazungu unaangalia kuna wachawi wa hali za juu, lakini uchawi wao wanafanya kwa ajili ya kuleta maendeleo,
Nyinyi. Ndio. Sio kwa ajili ya kupunguzana kama hivi tunavyofanya sisi watu wenye ngozi nyeusi.
ya kuathiri watu. No, sio kwa ajili ya kuathiri watu. No, sio kwa ajili ya kuathiri watu, ni kwa ajili ya maendeleo. Ndio maana sasa hivi unakuta kwamba kuna hivyo kusema kwamba kuna technology, na ili ufanye technology lazima uwe mchawi.
Yeah. Kwa hiyo sisi tunafeli uchawi wetu kuliko kufanya kuwa technology, tunaofanya kuwa wa kuuana.
Yes, kwa kuana.
Yaani pipi haina hata thamani ya $1, unaniwekea tu uchawi iniue.
Hiyo ndo kitu ambacho ikuue moja kwa moja. Yes.
Kevi bana, mimi nakupendaga unavyokuwa unafanya hots kwa watu na nini, nimekuletea zawadi ya kendi hapa, tumia. Kumbe humu ndani kuna uchawi. Mimi natumia na kufa.
Yes.
Faida yako ipi sasa hapo?
Hiyo ni faida sasa ya kuwauliza wenyewe. Unajua mchawi anaweza akaua mtu leo, naye kesho akakufa.
Unaweza ukanitafutia mchawi ambaye labda wewe unajua kabisa huyu ni mchawi. Mimi nikaenda nikamuuliza maswali. Afu nione kesho atanifanya nini? Modest, nimekuita hapa niko serious. Kwa sababu hii issue ipo. Mimi nataka nikwambie katika jimbo la Chicago. Sorry, katika jimbo la Chicago.
Yes.
Nataka nikupe full history. Kwa sababu mimi ni mwanaharakati na ni mwandishi wa habari na ni hot presenter wa Manye Media. Katika jimbo la Chicago, katika siri la Illinois, kuna skendo iliwahi kutokea ambayo sintokuja kuisahau. Kuna mtu mmoja na familia yake waliwahi kulalamika kwenye hizi group WhatsApp kwamba wamekuta katika nyumba yao wametupiwa mavi, wametupiwa mboga zimewekwa mavi, wametupiwa vitu vya ajabu ajabu. Wakalalamika wale kwenye magrupu, wanahitaji msaada na waliowafanya hivyo wanawajua. Hivi faida. Alafu ngoja, unajua hata hapa Marekani watu wameanza kupotea kama Afrika. Yaani fulani tulikuwa naye tunamtafuta, tunamtafuta, yani mwisho wa siku tumemzika leo, kesho tunakutana naye. Inakuwaje? Hivi vitu kwa nini mnafanya nyinyi watu weusi? Mnajua mtafukuzwa hapa nyinyi.
Unajua kitu kimoja ambacho niseme kwamba hata Biblia inatuambia kitu kimoja. Katika nyakati za mwisho kutajitokeza mengi ya ajabu zaidi.
No, hivi vitu vya nyinyi watu weusi vilikuwa vina nyakati za mwisho.
Mimi toka nazaliwa hivi vitu nimevikuta, paka nyau nyau, ukimpiga paka jiwe, kesho mkono unauma, kesho mkono unajikunja. Vilitokea Afrika. Sijui nielewe vizuri.
Yes.
Mimi Afrika nimetembea robo ya Afrika. Lakini katika Afrika zote ambazo nimetembea, nilikozaliwa uchawi upo na nimeyaona, na hata wewe ulikotoka, ulikozaliwa hivi vitu vipo. Hapa kilichobaki wataanza kupiga radi. Ndio sijaona hapa Marekani, lakini tunakuelekea huko, tunakuelekea watu watapigwa radi. Alafu kwa sababu tu Modest anatembelea V8, anatembelea sijui Camaro, anatembelea sijui hizi Jeep. Kwa nini usimuulize bana umepigaje hii Jeep? Si umuulize. Yule jamaa tunamwonaga kwenye Manye Media anaongea sana, tumkaushe mdomo. Mimi hamnikaushi. Nataka tu niwaambie kwamba wote wenye plani ya kukausha mdomo, huyu ni mchungaji pia, ni mtumishi wa Mungu. Baba, endelea kuniombea kwa sababu niko kwenye vita. Mimi sitaki sitoficha chochote. Tumetengeneza Manye Media kwa sababu ya Waswahili Nation. Tumetengeneza media kwa sababu ya Waafrika.
Yes.
Haijalishi ni Mwafrika wa Marekani, haijalishi ni Mwafrika kutoka Afrika. Tumetengeneza special kwa ajili ya Waafrika na tumetengeneza kwa ajili ya kuambiana ukweli. Na huu unaokuambia hapa Modest kwani ni ukweli. Sijui umenielewa vizuri?
Yes.
Watu hapa kuna mabinti wanabeba mimba ambazo hazizaliki. Mimba mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ikifika tisa mtu anatakiwa ajifungue, inaanza upya. Fup, imepotea. Marekani, United States. Ndo haya waliotuleta hapa, ndo haya tunayoyafanya. Mguu tumeanza kurogana masizi. Mguu mkubwa, yani huu mfupa wangu mdogo, mguu kama kitu kingine. Mguu mzito, lakini mimi naona fresh tu, lakini wewe ukiniona hivyo huoni kama ni mzito? Yale mambo yamekujaje hapa?
Niseme kwamba kitu kimoja ndo jinsi nimekuambia, kuna watu
afu wote tumpiga suti, afu wachawi sasa hivi wamekuwa smart hapa Marekani, smart kabisa. Wanajisnap, wanaji sijui TikTok.
Kila neno kubwa ambalo mimi niseme kwamba kila kitu ambacho anakifanya mwanadamu kina mwisho wake. Kwa hiyo mwanadamu atafanya ubabe, atafanya nini, lakini kina mwisho wake.
Lakini hili mwisho wake sio huu.
Ni shauri,
Hebu niseme. Kwa nini wachawi msitengeneze, msiwaue waliotengeneza corona? Ama wachawi, kwa nini msiende huko mkachukue fedha muendelee na maisha yenu? Yani hivyo yani. Mtuache sisi tuhangaike na maiki zetu na watu wetu, tukutane nao kila siku fresh. Kwa nini? Yaani mtu yuko radhi atume dola 50,000 Afrika wamtumie uchawi. This is bullshit. This is crazy, man. Hii naiongelea kutoka moyoni na siwaogopi wachawi mnaowatumia na mnaotuma. Modest, usikimbie. Unakimbia kipindi. Nimekuita wewe kwa sababu uje uwe shahidi wa hiki na hiki kitu kipo, Modest. Bwana, tupate break fupi. Modest kakimbia kipindi kama unavyoona anaogopa, lakini ndio ukweli uliopo. Umeona mwana? Asante sana kuendelea kuitazama Manye Media, na baada ya muda mfupi atakapokuwa amejipanga vizuri atarudi hapa kwenye kiti chetu cha Manye Media na tutaendelea naye mada mpaka tufike mwisho, kwa sababu wachawi imekuwa kero Marekani. Bye.